Hebu sema kitabu cha kichawi. Mwambie jirani kitabu cha kichawi. Amen. Watoto nataka mnisikilize kwa sababu na nyinyi mko kwa kitabu ambacho hakieleweki. Hebu sema tena kitabu cha kichawi. Najua kuna mtu anauliza mbona kitabu cha kichawi? Tena kitabu cha kichawi kimetoka wapi? Mbona ninyi Ufunuo na Uzima mnapenda kusema tu kichawi kichawi kichawi? Mbona mnapenda kutajataja wachawi sana? Mbona msifundishe mambo ya Roho Mtakatifu? Mbona msifundishe hatua 7 za kupokea Kristo? Mbona msifundishe namna ya kutenda kazi ndani ya Roho Mtakatifu? Namna ya kumwamini Mungu, namna ya kuitendea imani kazi. Kwa kweli ni masomo mazuri kabisa yale. Lakini sasa ushamwamini Yesu tayari, ushampokea Yesu, Roho Mtakatifu yuko ndani yako. Ni sasa Yesu naye kila kitu nacho. Sio ujipigie makofi maana hizo zote unazo. Amina, amina. Sasa hapa kuna tatizo lingine ambalo linatokea, lakini wale ndugu zetu hawaelewi. Amen. Hawaelewi kwamba kuna kitabu ambacho, naomba watoto mnyamaze jamani. Wewe toka hapo. Toka hapo. Kuna watu kabisa wajielewi kwanza, kwa nini sasa? Kwa nini sasa? Kuna kitabu, sema kitabu. Mwambie jirani, mpige begani, mwambie kitabu. Mwambie kitabu. Muulize umeshika nini? Muulize umeshika nini? Hicho kinaitwa kitabu. Amen. Kwa kweli vitabu vipo. Amen. Vitabu vipo. Sasa naomba mnisikize kwa makini kwa habari ya kitabu cha kichawi. Kitabu ni mkusanyiko wa kurasa zilizofungwa pamoja kwa njia ya kudumu. Hebu sema kitabu, sema kwa sauti, kitabu ni mkusanyiko wa kurasa zilizofungwa pamoja kwa njia ya kudumu. Amen. Lakini siku hizi kitabu kimekuwa hasa mkusanyiko wa kurasa za karatasi zilizochapishwa. Amen. Kurasa za karatasi zilizochapishwa. Ukiangalia kitabu, wacha daftari, kuna kitabu kama storybook imechapishwa. Amen. Ina kurasa kadha wa kadha. Wale ambao wamesoma storybooks kule shule, kuna kurasa basi imechapishwa kwenye kitabu kile. Amen. Amen. Kwa mfano mzuri, Biblia ni moja wapo iliyochapwa. Amen. Biblia ilichapwa na mtu anaitwa Gutenberg. Anaitwa Gutenberg ama Gutenberg. Tangu hapo Biblia imekuwa kitabu kilichoenea zaidi. Amen. Kitabu kilichoenea. Nataka niweke msingi ili nikifundisha kwa habari ya kitabu cha kichawi unajua kweli kitabu kipo na kimechapwa. Amen. UNESCO ukifanya utafiti kujua kwa habari ya uchapisho wa vitabu, UNESCO imetoa elezo kuwa kitabu ni tangazo kwa umma. Hebu sema tangazo kwa umma lililochapishwa lenye kurasa zisizopungua 49. Amen. 49 zisizopungua kabisa, sipungui 49. Lakini kuna pia vitabu vyenye kurasa tupu ambazo bado hazijachapwa, ila zimewekwa tayari kuchapwa. Na inaposema kuchapwa sio kupiga kofi, kuchapishwa. Amen. Maana yake kuandikwa na kompyuta. Amen. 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 Sijui kama unanielewa kweli. Nimesema lakini pia kuna vitabu vyenye kurasa tupu vitakavyoandikwa kwa mkono. Umeshika daftari pale. Daftari lile sasa hivi naona umeshika daftari na kalamu. Unaandika kwa nini? Kwa mkono. Unaandika nini? Unachokisikia. Ili ukikiandika pale, aidha kesho ama jioni ama wakati wowote unakisoma kujikumbusha. Amen. Amen.
Kwa hiyo unaandika kwa mkono. Tuseme kwamba hadi karne ya 4, 14th century, karne ya 4, karne ya 15, sorry, karne ya 15 before Christ. Hebu sema hivyo, karne ya 15 before Christ. Aha, vitabu vyote viliandikwa kwa mkono kwa kutumia kalamu. Kwa sababu hii vilikuwa vichache na bei ilikuwa juu. Amen. Nataka nikufundishe pole pole nikiweka msingi ili ujue ninakoelekea. Na ukijua ninakoelekea utachomoka kama mshale kwa jina la Yesu. Majeshi, majeshi. Majeshi, majeshi. Johannes Gutenberg alibuni mashine. Hebu sema alibuni mashine. Maana yake alikuwa na akili ya kubuni mashine. Amen. Ana akili ya kubuni mashine ambaye mashine ile inachapisha vitabu. Amina. Majeshi, majeshi. Alibuni mashine ya kuchapisha vitabu iliyofanikiwa na kurahisisha vitabu sana. Siku hizi vitabu hutolewa pia kwa njia ya mtandao au CD, kama vitabu pepe yani. Ukiangalia kwa CD unakuta kuna vitabu. Ukiangalia kwa mitandao unaweza kudownload kitabu fulani ukakisoma, si ndio watu wa Mungu? Unaweza ukadownload kitabu chako ukakisoma. Ukaulizwa haya maarifa ulitoa wapi? Nilidownload kitabu hiki kutoka kwa mtandao, kimeandikwa na fulani, ukakisoma. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kitabu kilichochapishwa mara nyingi zaidi duniani ni Biblia ya Kikristo. Hebu sema Biblia ya Kikristo imechapishwa zaidi. Si useme hivyo, imechapishwa zaidi kuliko vitabu vingine vyote. Watoto mnasikia? Fuateni kile ninachosema. Sema Biblia imechapishwa zaidi ya vitabu vingine vyote. Ndiyo, na nyinyi mkiingia kwenye kanisa mmeingia kwenye fimbo ya mchungaji. Mnatoshea kabisa. Sema amina. Aha, tusonge mbele. Imetolewa katika mnakala bilioni 5 mpaka 6 ama 7 ama 8 mpaka sasa hivi. Tukifanya utafiti. Mimi ni mtu napenda kuangalia utafiti sana. Amen. Bilioni kama 5, 6, yani katikati ya 5 mpaka 8 pale mpaka sasa hivi nakala mingi zimetolewa kwa Biblia. Hebu niambie ni vitabu vingine vipi ambavyo vimetolewa nakala mingi kama hiyo? Mwambie jirani Biblia. Si mwambie Biblia ni nakala pekee. Ni kitabu cha kipekee ambacho kimetolewa sana duniani. Majeshi, majeshi. Sasa sema he. Sasa sema he. Kuna vitabu vingine kando na Biblia vipo vya kimungu na vya kishetani ambavyo ni vya kichawi. Ukiangalia baba yetu Josephat Gwajima ameandika vitabu zaidi ya 40 na kitu ama 50 hivi. Amen. Ambavyo vitabu vile vina uvuvio wa neno la Mungu. Maandishi yale yamechapishwa pale yana uvuvio wa Roho Mtakatifu. Ijapokuwa imechapishwa na mashine, ila imetoka kwenye moyo na akili yake kupitia Roho Mtakatifu, akakiandika, akarahisisha namna fulani ili wewe uelewe zaidi kitu fulani ambacho kinakusumbua kwenye maisha. Leo tunaongea kwa habari ya maombi ya kushindana. Ni kitabu kimoja ambacho baba amekiandika, kina nakala zaidi ya 200,000 na ambayo vimeuzwa duniani. Amen. Kuna kitabu cha msingi wa kiroho. Kuna toleo la kwanza, kuna toleo la pili, kuna toleo la tatu. Amen. Kuna kitabu cha Mega Church, kuna kitabu cha kasi ya baba, kuna kitabu cha kuambatana, kuna kitabu cha baba yangu ni mkuu kuliko wote. Yaani vitabu vile vimechapishwa, lakini vitabu vile vimebeba maarifa ya kimungu na amekitoa kabisa kikiwa kimeambatana na maandiko kutoka kwenye Biblia. Kwa hiyo Biblia inaendelea kupanuka kupitia vitabu vidogo vidogo ambavyo ni vya kimungu. Hebu sema amen.
Ambia jirani yako andika kitabu. Mwambie jirani yako andika kitabu cha maneno ya Mungu. Majeshi, majeshi. Kuna vitabu vina maandishi ya kukufunga wewe ili wewe uwe umerogwa. Unaelewa mtu wa Mungu? Kuna vitabu. Kuna kitabu kimoja cha ndugu zetu kule kikisomwa umefungwa. Ni kitabu kimoja tu ambacho tu ukisomewa umefungwa. Mlio na viki umefungwa na kitabu. Majeshi, majeshi. Kimechapishwa lakini kina uwezo wa mtu fulani akikisoma unafungwa. Amen. Ukikisoma tu, ukikisomewa namna hii pale unafungwa. Ni kitabu. Ambia rafiki kitabu. Mwambie kitabu. Kwa hiyo kitabu kile ni kitabu kimechapishwa, kina maandishi ambayo maandishi yale yanasababisha wewe upatwe na matatizo. Ni kitabu ambacho kimetengenezwa, mtu akakaa chini akaandika maandishi yake, akayatengeneza mwenyewe, akakaa mahala fulani, akaenda kwenye kompyuta akachapisha, akakitoa na kikahalalishwa na muhuri wa serikali kwamba kinafaa. Ni kweli kabisa kinafaa. Na yeyote yule ambaye anayehusika kwa upande huo akikisoma tu, ama ukipewa wewe mwenyewe ukisome sawasawa na taratibu za kule, unaweza ukapata sawasawa na vile unavyotaka, kwa sababu kina uvuvio wa namna hii. Kitabu cha kichawi. Majeshi, majeshi. Kuna vitabu ama kuna kitabu kikisomwa kilichotolewa ama kilichosomwa, wewe unaharibikiwa. Kisomwa tu unaharibikiwa kwenye maisha, unaharibikiwa kwenye upande wa ndoa, inakuwa uwezi ukapata mafanikio yoyote, uwezi ukapata kabisa, hata kazi ukitafuta uwezi pata, kwa sababu kimesomwa kitabu. Usihangaike wewe, tafuta kitabu kilichochapishwa kikasoma kwa niaba yako, kikasoma kwa sababu yako, kikasoma kwa sababu ya watoto wako. Ukikisoma tu, ukikitambua, ukikifahamu, unakifyatua, unakichoma kwa moto kwa jina la Yesu. Majeshi, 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 majeshi. Maandishi huwa na uvuvio. Hebu sema uvuvio. Sema kwa sauti uvuvio. Sema tena uvuvio. Maandishi huwa na uvuvio wa roho. Huwa na uvuvio wa roho ili yaliyoandikwa yatimie. Maandishi yale yaliyo kwenye Biblia yameandikwa kwa uvuvio wa Roho Mtakatifu. Amen. Amen. Wale ambao mmesoma theology na wale mmesoma Biblia ama school ministry, umeambiwa kule kwamba Biblia ni kitabu ambacho kimeandikwa kwa uvuvio. Kwa uvuvio. Ijapokuwa kiliandikwa na watu karibia 40 wako kwenye mazingira tofauti tofauti, lakini waliandika kwa uvuvio wa Roho Mtakatifu. Kiliandikwa kwa uvuvio wa Roho Mtakatifu. Amen. Kuna wale waliandika kitabu kile, kuna maandishi ya watu waliokuwa gerezani, kuna watu waliokuwa jangwani, kuna wale wengine waliokuwa kwenye starehe, kuna wengine waliokuwa kwenye huduma, kuna wengine waliokuwa wanafanya kazi wanapigwa. Yaani ukisoma Biblia unakuta kiliandikwa. Ukisoma kwa habari za Paulo unakuta Paulo alikuwa mtumishi wa Mungu, aliandika vitabu vingi katika Agano Jipya. Ameandika vitabu zaidi ya 12. Majeshi, majeshi. Tunasoma habari za nani? Za Paulo, na ameelezea habari za Yesu, ila kwa Yesu hakuwa mwanafunzi wake. Majeshi, majeshi. Lakini ameandika vitabu ambavyo vina uvuvio wa Roho Mtakatifu. Leo ukisoma kwa habari ya Korintho unaona kabisa anasema uasherati. Alijuaje mambo ya usherati na hakuwa pamoja na Yesu kuelewa mambo? Ni kwa sababu gani? Ni jambo limeandikwa na alikutana nayo ama aliona ikitokea na akaiandika ili aonye kanisa. Sema amina. Ili afanye nini? Aonye kanisa. Paulo anaonya kanisa. Unakuta pale anaambia Wagalatia, enyi Wagalatia usio na akili, nani aliyewaloga? Nani aliyewaroga? Kwamba anaona kuna akili fulani ya Wagalatia fulani ambao wamerogwa. Muuliza rafiki yako, umerogwa? Bwana Yesu asifiwe. Paulo kabisa anaandika maandishi.
Maandishi. Joshua, unajua akipiga kelele hivyo watu wote wanaruka kwake. Naomba mtulize kabisa. Nataka hao watu waelewe. Leo nataka nitoe watu wawili kwenye vitabu vya wachawi kwa jina la Yesu. Majeshi, majeshi. Nasema hivi, Paulo amekaa chini akabuni, akachungulia kwa Wagalatia, akaona hawatendi ipasavyo, hawatendi yaliyo sawa, hawatendi wanavyostahili kutenda. Akachungulia akaona kwa staili hii hawa wamerogwa. Akaandika kwa habari ya kurogwa Wagalatia 3 mstari wa kwanza kwamba henyi Wagalatia msio na akili, ni nani aliyewaroga? Hey, ni nani aliyewaroga ya kwamba msipate kufanya nini? Kutambua kwamba Kristo yuko kweli. Majeshi, majeshi. Majeshi, majeshi. Naomba dada yule mmoja kati wenu atoke hapo. Ne nyinyi, mmoja wenu kati wenu atoke hapo. Majeshi, majeshi, pigie huyo dada makofi mazuri. Kuja huko mbele kabisa. Kuja mbele kabisa, huko mbele kabisa. Huko mbele kabisa. Ukisema mbele unakuja mbele kabisa. Ili tuwe na amani. Amen. Napenda nikifundisha watu wanakuwa makini kabisa. Majeshi, majeshi. Sikiliza. Nasema hivi, Paulo anaandika kitabu. Anaandikia Wagalatiya barua. Unaelewa? Anasema nawaandikia henyi Wagalatia. Nawaandikia. Maana yake maandiko hayo lazima one day, siku moja yatimie. One day yale maandiko pale, maandishi yale, it will come to pass. Amen. Yatakuja kutokea. Mwambie rafiki yako kuna maandishi. Mwambie wasiyesema ndio huyo ndio mwandishi wa vitabu vya kichawi. Mwambie kuna maandishi ambayo yaliandikwa kuhusu maisha yako na yatatimia. Majeshi, majeshi. Nitakwambia baadaye itafanya nini. Majeshi, majeshi. Mfano mzuri, Biblia imeandikwa kwa maandishi tu ya kawaida, lakini yana uvuvio wa Roho Mtakatifu. Kwa mfano, neno ambalo limeandikwa pale kwa kitabu cha Danieli sura ya 5 mstari wa 24. Neno hili ambalo tulisema siku nyingine hapa Jumapili, kasema mene mene tekeli na peres. Ni neno la kawaida tu, mene mene tekeli na peres. Neno la kawaida. Ambia rafiki yako neno la kawaida tu. Mwambie tena neno la kawaida tu. Mene mene tekeli na peres. Yaani neno limeandikwa, yani neno mene mene tekeli na peres. Maneno mangapi hayo? Maneno mangapi hayo? Manne, lakini kuna kiunganishi cha na. Amen. Kuna kiunganishi cha na. Mene mene tekeli na peres. Maana yake maneno haya machache lakini ya kawaida, ya kawaida mpaka mfalme ayaelewe. Ila ni maandishi. Anaona kabisa kidole kinaandika, sio mtu mzima, kidole kinaandika. Kumbe kitabu kinaweza kuandikwa na kidole cha mtu. Yaani kidole kinaandika kwamba mene mene tekeli na peres. Yaani na anakosa kuelewa. Lakini kuna watu ambao wamewekwa na Mungu ili kuelewa maandishi yanavyomaanisha. Na leo nitakuonesha maana ya yale maandiko yaliyoandikwa kwa sababu yako, na nitayafuta kwa jina la Yesu. Sema amina. Danieli akatokea akamwambia ndio, imeandikwa kweli, lakini sasa inamaanisha kwamba ufalme wako umepimwa na umeonekana umefanya nini? Umepungua. Na sasa, hey, na sasa utafanya nini? Utapea jirani yako. Very simple. Very simple. Ambia rafiki yako very simple. Lakini yana maana kubwa katika ulimwengu wa roho. Na kwa kweli ikakuja ikatokea. Yakaja yakatimia. Na leo yeyote ambaye anaunguza maisha yako, yeyote anayakimbiza maisha yako, yeyote anaandika maisha yako katika ulimwengu wa roho, na mtamkia maneno machache tu, mene mene tekela peres. Rabasikibi, majeshi, majeshi. Maneno hayo machache ya kawaida, ila katika ulimwengu wa roho yana maana kubwa. Amen. Kwa mfano, neno tutaona. Neno tutaona. Kuna kitabu kabisa kimeandikwa neno tutaona. Sijui kama mnaelewa watu wa Mungu. Muulize rafiki yako, unakumbuka boyfriend wa kwanza?
Unakumbuka boyfriend wa pili? Unakumbuka mume wako wa kwanza? Unamkumbuka mke wako wa kwanza? Unamkumbuka girlfriend wako wa kwanza? Vile mliachana achana, yale maneno aliyotamka ya kwamba tutaona kama utaoa, ya kwamba tutaona kama utaolewa, maneno yale tutaona, tutaona, tutaona kama ukiolewa kwa sababu umenikataa, kama utazaa. Maneno yale simple kabisa. Neno tutaona kama utazaa, tutaona kama utazaa. Yaani maneno matatu, lakini katika ulimwengu wa roho yanakuhangaisha. Unazunguka kwa waganga, unazunguka kwa waombaji, unazunguka kwa manabii, lakini hupati msaada kwa sababu haujajua neno hili ni kitabu kamili kimeandikwa. Hivi leo kwa jina la Yesu, kitabu chochote kimeandikwa kwa habari yako wewe, haiwe uharibikiwe kwa jina la Yesu. Tuchana chana kwa jina la Yesu. Hebu sema sharika. Majeshi, majeshi. Sikiza maneno, tutaona neno kabisa, very simple one. Tutaona pastor, tutaona kama utajenga. Yani maneno simo simo kabisa. Tutaona kama mtaendelea, tutaona kama washirika watadumu kanisani. Ndio sababu ni roho, ni maneno machache, lakini katika ulimwengu wa roho yana nguvu yake, yana maguvu yake. Lakini leo jioni ya leo, mchana wa leo, kwa jina la Yesu, yeyote aliyeweka maneno yake katika ulimwengu wa roho kwa habari ya kanisa, kwa jina la Yesu Kristo inatangaza leo hafyatuliki kwa jina la Yesu. Hebu sema toka kwa jina la Yesu. Majeshi, majeshi. Neno hili, hebu mwambie jirani, neno hili, neno hili, neno hili. Mwambie tena neno hili. Mwambie neno tutaona. Mwambie tena neno tutaona. Mwambie tena neno tutaona. Mwambie neno hili ni kitabu tayari. Mwambie tena neno hili ni kitabu tayari. Hey, Bwana Yesu asifiwe. Neno tutaona ni kitabu complete, kimeweza kuwa na page 100 kabisa, ambayo inaelezea kabisa kwa habari ya kwamba tutaona. Tutaona kama utazaa, tutaona kama utaolewa, tutaona kama utafanya huduma, tutaona kama utasomesha watoto, tutaona kama biashara itaendelea, tutaona kwamba kama nywele zako zitachomwa kweli, zitasukwa kweli. Tutaona yale kabisa, unakuta maneno yale katika ulimwengu wa roho, yale unakuta kabisa, tutaona kama ukioa, kama utakaa na mke, tutaona. Ni maneno, ni maneno, ni maneno kabisa. Hebu sema kwa jina la Yesu. Sema tena kwa jina la Yesu. Neno lolote lililotamkwa kwa ajili ya mali zangu, kwa ajili ya maisha yangu, kwa ajili ya watoto wangu, nalifuta kwa jina la Yesu. Amen. Majeshi, majeshi. Mwambie jirani, leo usipoelewa hii, sijui kama utaelewa tena. Nataka niende pole pole ili upate kuelewa kitabu gani ambacho kimeandikwa kwa habari zako, ambacho kimeandikwa kwa habari ya watoto wako, ambacho kimeandikwa kwa habari ya jamii yako, ambacho kimeandikwa kwa habari ya afya yako, kwa habari ya afya ya watoto wako, kwa habari ya afya ya kanisa, kwa habari ya afya. Ye, hujui kama kuna afya ya kanisa. Kuna afya ya kanisa ambayo ni Roho Mtakatifu, ambayo Roho Mtakatifu akiingia kanisani, kanisa inakuwa na afya, inakuwa na uhai. Hebu sema uhai. Sema kwa jina la Yesu. Sema tena kwa jina la Yesu.
Yes.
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 Majeshi, majeshi. Mnanielewa ninyi? Kwa habari ya kitabu. Kitabu cha Kichawi. Mwambie wale rafiki kitabu cha Kichawi. Wale ambao hawaelewi Kiswahili nasema satanic book. Satanic book. Satanic book. Amen. Amen. Majeshi, majeshi. Mwangalie jirani muulize, unaelewa mchungaji wewe? Unaelewa kinachoendelea? Muulize tena, unaelewa? Ama unaelewa? Mwambie fungua masikio yako. Fungua ufahamu wako. Fungua na moyo wako. Ili ukichanechana kitabu kilichoandikwa kwa habari zako kwa jina la Yesu. Mnanisikia watoto? Kuna kitabu kimeandikwa kwa ajili ya watoto wasisome. Ndio.
Na ninyi muache mchezo, mchanechane vitabu, mvirarue, mchome kwa moto kwa jina la Yesu. Sema amina. Sema amina. Yes. Na wale mko na watoto, fundisheni watoto kuomba, fundisheni watoto kupiga majeshi, ili na wao waelewe namna ya kupasua na kuharibu kila chochote kiko kinyume na wao. Sema amina. Ndio, wasije kupiga kelele tu, wanasikiza, wanajua mkuu kuna kitabu hapa. Kuna kitabu kimeandikwa mimi nisisome. Kuna kitabu kimeandikwa mimi nikose uso unaopendelea. Kwa hiyo kwamba kuna kitabu kimeandikwa nyayo zako zichukuliwe usiende shule. Ndio, ukatae shule. Kuna kitabu. Hebu sema kwa jina la Yesu. Sema tena kwa jina la Yesu. Kitabu chochote kilichoandikwa kwa habari ya watoto wangu ili wasisome, kwa jina la Yesu na kichafua kwa jina la Yesu, na kichana chana kwa jina la Yesu, na kichoma kwa moto kwa jina la Yesu.
Choma kwa moto kwa jina la Yesu.
Amen. Rishikipirurishatabarema. Majeshi, majeshi. Mtu anaweza kukutamkia neno kwa ulimwengu wa kawaida kabisa. Mwambie rafiki, kuna maneno tu natamkia rafiki yako. Nisikiliza mtu wa Mungu. Nisikia mtu anakuambia shoga yangu, wewe sioni kama utafanikiwa kwenye maisha. Shoga yangu, sioni kama utafanikiwa kwenye maisha. Sioni kama utafanikiwa kwenye maisha. Ameshatamka. Ni kitabu tayari. Kitambo atamke sijui kama utafanikiwa kwenye hii biashara. Jiulize amefikiria nini na ameandika nini katika ulimwengu wa roho mpaka moyoni mwake mpaka kwa akili kakuja kutokea kwenye mdomo chake. Ni nini kimesababisha mpaka akuje tu kutamka kwenye ulimi wake? Ina maana katika ulimwengu wa roho ameandika kwamba hapa kuna wachawi, huyu hawezi akatoboa. Hapa kuna fulani alianza hivi lakini hakutoboa. Lakini sasa mpaka ikatokea kwenye kinywa kwamba sidhani kama kwa habari ya biashara hii kama utawezana nayo. Hebu sema kwa jina la Yesu. Maneno ya kawaida yanayoonekana ya kawaida tu yaliyoleta taabu kwenye maisha yangu na yafyatua kwa jina la Yesu. Kwa hiyo unaweza kuona mtu anatamka maneno kawaida kawaida kabisa, ni rafiki mnaogelea naye baharini kabisa, mnalala naye kitanda kimoja kabisa, maneno tu, maneno ya kawaida kabisa, ya kawaida, lakini kitabu kabisa. Unasikia mtu anasema nitakuua. Yaani wewe jiulize, utaniua kivipi? Utaniua kivipi? Yaani neno hili nitakuua, umewazawazaje ili utamke nitakuua? Ni neno kabisa, lakini ndani yake imebeba mauti. Amina. Ni neno la kawaida lakini ndani yake imebeba mauti. Lakini yeyote aliyetamka mauti juu yako wewe mama, wewe kijana, wewe mzee, kwa jina la Yesu, mauti hiyo naifyatua kwa jina la Yesu. Sema amina. Sema amina. Nasema ametamka kabisa neno simple, lakini neno lile imebeba kansa. Neno lile imebeba pressure. Neno lile imebeba kisukari. Neno lile imebeba malaria. Neno lile imebeba kuuma na kichwa kila wakati. Neno lile imebeba kuuma na tumbo. Yaani kuuma na miguu, kuwashwa moto kwenye miguu, ile kwenye mikono unatoa maji maji. Kuna mtoto fulani nilimwambia, nimeweka status jana kwamba alikuwa akiandika darasani kabisa, kuandika tu darasani hivi, mkono wako unajaa maji mpaka kitabu kinaloa maji. Yaani mtoto nilimwombea akalipuka mashetani, mikono ikakauka, mpaka leo hajawahi kauka tena. Ni mashetani kabisa, ni kitabu kimeandikwa. Hebu sema kwa jina la Yesu. Sema kwa sauti, kwa jina la Yesu. Kitabu chochote kilichoandikwa kwa habari ya mimi niwe na kansa, niwe na presha, niwe na kisukari, kuanzia sasa na kipasua na kichana kwa jina la Yesu. Fire! Yebakoseka paraba. Ndio, kwa habari hiyo unastahili ujue kuna vitabu vikiandikwa unaingia kwenye matatizo. Kuna vitabu vikisomwa unaingia kwenye matatizo. Ni kwa habari ya wewe mwenyewe usimame kama Maurini penyewe unasimama wewe kama wewe, sio wewe kama Adamu. Wewe kama wewe usimame useme kitabu cha ukoo kilichosamika, kilichoandikwa, kikaandikwa kwamba mimi sitaolewa, sitakaa kwenye ndoa, mimi sitakuwa na biashara, mimi sitakuwa na kazi. Kitabu hicho na kichana chana na kichoma moto na kichoma. Sio Adamu akuombee, ni wewe usimame kwenye nafasi. Kila mmoja asimame kwenye nafasi yake katika jina Yesu. Baba sekepele bakapa. Majeshi, majeshi. Nakuta maneno kabisa kimeandikwa kitabu cha mikosi. Mikosi kabisa. Ukitaka kufanya kitu unasikia mikosi imeingia. Ukitaka kufanya kitu mikosi unatokea mahali kabisa, unasusa, unaacha kufanya. Mikosi inatokea, hauwezi ukafanikiwa pale. Mikosi imeshaingia. Unaenda kwenye kampuni, unafika pale unataka kazi, natokea kitu fulani kabisa, unakwazika, mkosi unaingia. Na ile kazi haupati, unarudi nyumbani tena. Kuchoka unachoka kweli, unaenda asubuhi, kurudi unarudi unachoka kweli, lakini sasa kazi hupati. Ni nini? Ni mkosi. Kuna kitabu kimeandikwa mikosi. Hebu sema kwa jina Yesu. Mwambie rafiki yako, usipofyatua kitabu cha mikosi utasumbuka mpaka maisha yako yote. Hebu sema kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu. Kitabu chochote kilichoandikwa kwa habari ya mikosi juu ya maisha yangu, kwa jina la Yesu, kitabu hicho na kichana chana kwa jina la Yesu, chanika.
Jina la Yesu. Kitabu hicho na kichana chana kwa chanika.
Amen. Kuna kitabu kwenye Biblia kinaitwa Exodus. Hebu sema Exodus. Sema Exodus. Ya kitabu hiki Exodus kinaitwa Kutoka kwa Kiswahili, eh? Kutoka. Kitabu kimeandikwa kabisa Exodus. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya kutoka kwa wana wa Israeli kutoka utumwa. Amen. Kimeandikwa kabisa kitabu cha Kutoka. Kitabu hiki cha Kutoka, cha kutoka utumwani kwa wana wa Israeli. Kama kuna kitabu cha Kutoka basi nataka ujue hivi, kama kuna kitabu cha kutoka kwenye utumwa, ujue kabisa kuna kitabu cha kuingia kwenye utumwa. Sijui kama unaelewa mtu wa Mungu. Kama kabisa kuna kitabu cha kutoka, ujue kabisa kuna kitabu cha kuingia. Na kitabu kile kuna yule aliyekitengeneza akakiweka tayari kwa habari ya kukuingiza wewe kwenye utumwa. Amen. Uliza rafiki yako, uko utumwani ama ulishatoka? Na nikwambia ameshatoka, muulize uko sure kama umetoka? Majeshi, majeshi. Majeshi, majeshi. Katika Kutoka ni wana wa Israeli wanatoka katika nchi ya utumwa. Nchi wanatoka katika nchi ya nini? Ya utumwa. Utumwa wa kula chakula cha taabu. Sikia, hao jamaa walikuwa wanafanya kazi nzito. Ni utumwa pia wa kufanya kazi nzito. Ila wana utumwa wa kula chakula cha taabu. Wana utumwa wa kulala, yani usingizi wao hata sijui kama walikuwa wanalala hawa jamaa. Maana walikuwa wanafanya kazi usiku na mchana. Wakikaa kama wamechoka choka hivi, mfalme anasema kwamba waongezewe kazi. Na waongezewe kazi. Ni kitabu kabisa kimeandikwa cha utumwani. Utumwa wa chakula cha taabu. Hebu sema kwa jina la Yesu. Kitabu chochote usiosema wewe una mapepo au nini, sema kwa jina la Yesu. Kitabu chochote chakula cha taabu, kwa jina la Yesu, kuanzia sasa kitabu hicho na kichana chana kwa jina la Yesu.
Chakula cha kwa jina la Yesu. Kuanzia sasa kitabu hicho na kichana chana kwa jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Kuna watu kabisa kula kwao shida. Kula ni shida. Si kwa sababu chakula kipo, si kwa sababu fedha zipo, lakini chakula cha taabu. Maana yake umekula lakini una mawazo. Unakula kabisa, unakula lakini haushibi. Unakula lakini mawazo yapo tu. Amen. Unakula kabisa mama, unakula lakini sasa umekula kwa sababu ni just uwepo tu, uonekane umekula, lakini kuna shida. Kuna shida katika maisha, ni taabu. Mahali unatumikishwa. Amen. Kuna wale wanaotumikishwa wanako, kuna wengine wanajua kabisa mimi natumikishwa. Kuna wengine kabisa wanajua, hawajui kabisa kama wanatumikishwa. We call them blind agents. Ni blindly being used. Hebu Sema kwa jina la Yesu. Hebu sema kwa jina la Yesu. Hebu sema kwa jina la Yesu. Kwa habari zangu zilizoandikwa
Habari zangu zilizoharibika zilizoandikwa kwenye kitabu chakula cha taabu cha utumwa, kwa jina la Yesu, na kichana chana, na kichana chana, chana, na kichana chana, na kichana chana, kwa jina la Yesu.
kwenye kitabu chakula cha taabu cha utumwa, kwa jina la Yesu, na kichana chana, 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 kwa jina la Yesu. Majeshi, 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 majeshi. Amen. Muulize rafiki, uko kwenye kitabu kipi? Muulize uko kwenye kitabu kipi? Majeshi, majeshi. Msinisumbue. Majeshi, majeshi. Nisikilize. Naomba yule dada atoke kule nyuma. Toka kwa nyuma, njoo hapa mbele. Fanya spidi, fanya spidi, tunaendelea. Amen. Ni wewe tunaongelea huko mwisho. Majeshi, majeshi. Nisikilize. Nataka watu wakuwe makini kunisikiliza. Amen. Kwa sababu kuna shida. Sitaki watu wao wana shida mpaka wanaenda kupewa maji na chumvi. Kumbe walikosa kusikiza. Kwa sababu kule kwa chumvi sisi tunasikiza, unasikiza masaa, unangojea masaa ifike upewe maji. Ila haujaelewa. Nataka ukielewa ufyatue kwa jina la Yesu. Nataka ukielewa ufyatue mwenyewe kwa jina la Yesu. Baba usitoke hapo wewe. Majeshi, majeshi. Hebu niangalie. Muulize rafiki, rafiki, usipende sabuni. Mwambie tena rafiki, wala usiende kununua safina. Amen. Nimesema hivi, kuna kitabu cha Kutoka. Amen. Kutoka kwenye utumwa wa kufanya kazi nzito bila malipo. Unafanya kazi nzito lakini hamna malipo. Amen. Unafanya kazi ili upate mshahara, lakini badala ya kukupa malipo yako wanakwambia ngojea mwezi ujao watakupa. Ama wenyewe wanakwambia kwamba kama ni 5,000 wanakupa 2,000. Ndio, wanakupa 2,000. Wanakwambia mwisho wa mwezi mwingine tutakupatia 3,000 tatu. Mwisho wa tatu, mwisho huo mwezi huo ukifika tu 3,000 hii ukijumlisha ile nyingine 5 imefika elfu ngapi? 8,000. Anakupatia 2,000. Imebaki ngapi? 6,000. Anakuambia 6,000 hii mwezi ujao. Mwezi ujao ikifika anakuambia kumekuwa kukali, anakupatia 1,000, anakuambia baada ya mwezi kuisha ukitoka utapata pesa zako zote. Basi ongeza 4,000 na 6,000, yaani 10,000 unadai na ulipwi, na wewe mwenyewe unafanya kazi. Hebu sema kwa jina la Yesu, inakataa. Sema kwa jina la Yesu, inakataa kwa jina la Yesu kufanya kazi bila malipo kwa jina la Yesu. Hicho kitabu kilichoandikwa kwa habari yangu nisipate mshahara na kichana, na kichana, na kichana kwa jina la Yesu. Pigia Yesu makofi mazuri. Majeshi, majeshi. Kwa haraka kabisa, kwa haraka kabisa. Lakini sasa kuna kitabu cha kuingia utumwani. Sikiliza hapa. Kuna kitabu cha kuingia wapi? Utumwani. Ukisikia nikitaja kitu kipige kweli kweli kwa jina la Yesu, kile kinachokuhusu wewe. Hata kama kikuhusu kipige kisije kikatokea. Kwa sababu kinaweza kuwa kimeandikwa kikuje kutimia. Kwa sababu tumeona maneno yameandikwa ije kutimia. Amen. Kuna mtu atakaa chini ataandika kabisa ya kwamba huyu dada akiolewa mume wake asipate fedha ili wahangaike waachane. Iko hivyo. Imeshaandikwa, lakini mko kwenye ndoa itakuja kutokea. Hebu muulize jirani yako, ishakutokea dada? Ishakutokea. Umeolewa na jamaa kweli ana kazi, ana fedha, lakini sasa kuingia kwenye ndoa pale, mshahara ama kazi yake kaisha.
Mkakaa nyumbani akazunguka hapati. Sasa kile kinatokea ni nini? Ni kwamba kuna kitabu kiliandikwa kwanza, wakioana. Kitabu hiki chetu kwa habari ya huyu mume akose kazi inaisha. Si kwa sababu huyu mume tunataka kumpunish, tunataka kumpunish huyu dada. Sijui kama unaelewa mtu wa Mungu. Ni kwa habari ya wewe upanishiwe ili utoke kwenye ndoa, kwa sababu haustahili kukaa kwenye ndoa kwa habari ya maandishi yao. Hebu sema kwa jina la Yesu. Sema mic. Majeshi, majeshi. Sikiliza. Kuna kitabu cha kuingia utumwani. Mwambie jirani kuna kitabu. Ninyi watoto mnaongeaga kweli? Si muongee. Sema kuna kitabu cha kuingia utumwani. Utumwa ni nini? Utumwa ni kufanya kazi nzito kwa mateso. Unatumikishwa bila malipo, bila huruma. Hakuna huruma kabisa, unatumikishwa tu throughout the day, throughout the night. Unatumikishwa. Utumwa wa ukahaba, utumwa wa kuuza mwili ili upate fedha, ni utumwa, ni utumwa kabisa, utumwa, utumwa kabisa, utumwa. Unaingizwa kwenye utumwa wa usharati. Mama huyu nena naye, dada huyu nena naye, kijana yule nena naye, yule nena. Ni utumwa kabisa ambao kabisa umewekwa. Ni kitabu kimeandikwa kwa habari zako wewe, usije siku moja kufanikiwa. Siku zote siwe wewe kwako ni taabu, ni shida, ni kuingia huku na kule, ili kila kitu kitokee kwenye kesi, na mwisho wa siku unaingia kwenye matatizo. Hebu sema kwa jina la Yesu. Majeshi, majeshi. Kuna kitabu cha kuingia kwenye utumwa wa kukataliwa. Unakataliwa na ndugu, unakataliwa na mume, unakataliwa na ndugu zako, unakataliwa na mtu yeyote anayekuhusu. Halafu na wao wanaweka mashetani kusimamia kukataliwa kwako kabisa. Kama leo utaona tu ya kwamba huyo kweli kakataliwa na mapepo yapo. Mapepo yapo tayari, yamo ndani, yamemzuia kwamba huyu asifanikiwe. Na kuna wengine kwa habari hiyo wanawekwa mashetani sababu waliofariki, kwa sababu wale wanajua kabisa walikotokea, wanajua fika, wanajua nyumbani kwao, wanajua background zao. Mapepo yale yanasimamia matatizo. Kwa sababu hiyo utaona mtu ukimwombea unasema huyu tulishapewa, huyu hatuwezi kumwachia kwa sababu tulishapewa. Ulipewa ili iweje? Asifanikiwe. Kwa nini? Kwa nini asifanikiwe? Wapate faida gani? Hakuna faida yoyote. Kila kipo ni wewe uteseke kwenye maisha. Unakataliwa na mume, unakataliwa na ndugu, unakataliwa na wazazi kabisa. Wazazi wanakukataa na ni watu wa nyumbani. Unajua kukataliwa sio kukataliwa kwa hivi. Sikiza. Kukataliwa kwa hivi. Unaweza kukaa na mume wako kabisa kwa nyumba moja hivi, lakini kuna kitu kabisa unastahili kuwa nacho, lakini aweza akakupa. Kwa habari hiyo umekataliwa kwa habari ya kupata ambacho unataka. Ndio, ni habari ya kukataliwa imeandikwa ili uteseke ukiwa ndani ya ndoa kabisa. Uko pale lakini umekataliwa, ila upo, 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 ndio Samueli upo, mpo pale wote, mnapiga chakula, mnakula wote, lakini kwa habari ya kitu fulani umekataliwa kwacho. Aweza akathubutu hata siku moja kukupa kile kitu. Kwa sababu gani? Ni kitabu kimeandikwa huyu akataliwe. Mume wangu, naomba leo sitaki. Ameshakataa. Ni kukataliwa kule, kwa sababu hakuna anayekupenda ambaye anaweza kukunyima unachokitaka. Sijui kama unaelewa mtu wa Mungu. Hakuna anayekupenda anaweza kukukataa ama kabisa anasema pale unakataliwa, ama wengine anaambiwa fungasha vilango vyako na uache kile cha kwangu, chukua cha kwako, ondoka. Ndivyo umeshakataliwa hivyo na mume. Ondoka, sitaki kukuona hapa. Mimi sikuhitaji. Na uchukue ule mtoto uliyekuja naye kwenye ndoa. Uondoke naye. Maana sio damu yangu, damu yangu hacha hapa hapa. Piga mikono yako 11 foot. Hakuna fair. Piga 11. Kwa Pastor Joel wanakitaka Kilatamba Service KBS. Foot 11. Na unakoelekea ni Kakamega sasa dada yangu. Kutakuaje? Na hauna fare. Sasa hiyo simu aliyekununulia amechukua, hakuna namba yoyote umeweka kwenye kichwa, kutatokea nini sasa?
Aje, umekataliwa? Hebu sema kwa jina la Yesu, ile roho ya kukataliwa ndani ya maisha yangu kuanzia sasa, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kile kitabu kilichoandikwa kwa habari ya mimi ili nikataliwe, kwa jina la Yesu, na kichana chana, na kichana chana, na kichana chana, chanika, chanika, kwa jina la Yesu.
Ile kukataliwa
Amen. Pigia Yesu makofi mazuri. Ndio, mwambie mrafiki, ndio. Kuna kitabu kabisa cha kuingia kwenye utumwa wa magonjwa. Kitabu kimeandikwa kwenye familia ya kina fulani. Baba akiwa mgonjwa, akitoka mama afuate. Mama akitoka, mtoto wa kwanza afuate. Akitoka pale, mtoto wa tatu. Toka pale, wanarudi mtoto wa pili. Toka hapo wa mwisho. Mnapewa break ya wiki moja. Inaanza tena. Baba ana homa, mama sauti inapotea, mtoto mwingine anaharisha, mwingine tumbo inauma tu bure, mwingine amegongwa na mawe kwenye kichwa. Sasa ni matatizo tu haya. Ni kitabu kabisa kimeandikwa cha magonjwa. Yaani kuna mtu kabisa ameandikwa kitabu cha magonjwa yote. Akienda hospitali leo anapimwa, anakutwa ana sukari. Akishatoka pale anaenda kule, anasikia hali sio sawa, anarudi, wanapima tena, wanao sukari, sio sukari sasa, ni pressure. Ikitoka pale sio pressure tena, ni kifua kikuu, TB. Ukienda kesho yake anakuambia TB imeambatana na pneumonia. Sio pneumonia tena, imekuwa kuna kasona, kuna kamdudu kanakaa kama kanakimbia hivi, ambapo kanaonyesha kwamba ni kamalaria fulani hivi. Yaani kuna kamalaria hivi. Ni magonjwa ambayo yanabadilika badilika. Leo kifua, leo azma, leo sijui nini. Hebu sema kwa jina la Yesu, kwa habari zangu, kile kitabu kilichoandikwa ili niingie utumwani, kwa jina la Yesu, kuanzia sasa kitabu cha magonjwa na kichana chana chana chana, chanika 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 chanika. Majeshi, majeshi. Kuna kitabu cha kuingia kwenye utumwa wa kurogwa. Inakuwa kila area unayoenda wewe ndio wa kwanza kurogwa. Ukiingia kwenye mtaa fulani, wachawi wameshajua kuna mtu alirogwa siku fulani, tarehe fulani, mahala fulani, kwa sababu hii. Kwa sababu ameingia kwenye mtaa wetu, sasa na sisi tumroge. Ni kitabu wanakisoma in the spiritual realm. Amen. Kabisa unakuta kitabu kimeandikwa fulani anastahili kurogwa. Wanaangalia kabisa, si alirogwa na fulani. Alifungwa kwa habari ya tumbo ili asizae. Ni kurogwa. Alifungwa akili ili asibuni chochote ambacho kinaweza kumsaidia kwenye maisha. Alifungwa kwa habari ya macho. Macho yake ni kuasha, ama awe na long sighted ama short sighted. Yaani asipate chochote kuelewa chochote. Amerogwa kwa habari za moyo. Moyo unaenda mbio kwa sababu kila kitabu kimeandikwa kwamba huyu alistahili kurogwa moyo. Hebu sema kwa jina la Yesu, mtu yeyote aliyeniroga mimi, kwa jina la Yesu, kuanzia sasa, kwa damu ya Yesu, aliyeniroga kuanzia sasa, aliyeniroga kuanzia sasa, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, aliyeniroga kwa habari za kitabu, kwa habari za kitabu, kuanzia sasa, piga, piga,
Loga mimi kwa jina la Yesu, kuanzia sasa, kwa damu ya Yesu, aliyeniloga kuanzia sasa, aliyeniloga kuanzia sasa, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, aliyeniloga kitabu, kwa habari ya kitabu, kuanzia sasa, piga, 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 achia, chomeka kwa jina la Yesu.
piga, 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 achia kwa jina la Yesu. Kuna kitabu cha kuingia kwenye utumwa Wa kunyongwa na mapepo usiku. Ndio, inakuwa ukiwa umelala. Baba akinyongwa usiku wa saa 8, mama ananyongwa usiku wa saa 8:30. Yaani kinakuwa namna hiyo. Inakuwa umelala, ngoja, kinatokea hivi. Kinatokea hivi. Unapokuwa katika hali ya kutaka kwenda kulala, ama ukawa hutaki kwenda kulala, na hii najua imetokea wengi kwamba hata unaweza kuwa umekaa kwenye kiti, umesikia kwa usingizi kamepita, kamekupitia tu, ama umejilaza pale nje kwa nyumba yenu pale nje, umejilaza tu kwa usingizi kakupitia tu, unasikia kabisa mjitu ndio huyu, jitu imekukalia kwenye kifua, alafu inakuninga kwenye shingo, inakunyonga, unaitaka sauti haitoki, unaitaka mpaka unataka kuitana Jesus, hata hiyo Jesus haitoki, unataka Yesu, Yesu haitoki, unasema Yesu, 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 mnang'ang'ana pale, anakunyonga pale kweli, unaamka pale umesweat. Ni kwa habari ya kitabu kimeandikwa kwamba mnastahili kunyongwa. Kidogo tu kausingizi akikupitia tu ningwa. Wewe kabisa na nyongwa kabisa. Kuna kitabu kimeandikwa kwamba huyu dada anastahili anyongwe. Huyu dada anastahili akabe usiku. Anastahili akaliwe abana kwenye kifua. Anastahili. Anastahili kabisa umelala pale unaona kabisa babu fulani ndio huyu, ama unaona kinyoka. Yaani ama mtu ndio huyu, sioni mikono wala sioni kichwa, ile naona kiwiguigu tu, kitu keusi keusi tu, lakini kimenikamata shingo. Ukiamka unasema nimenyongwa usiku. Nimenyongwa. Kuna wengine wananyongwa na kiamka asubuhi na kabisa nasikia kabisa shingo linauma. Linauma kweli. Ni kwa sababu kuna kitabu kimeandikwa kwa habari zako kunyongwa. Hebu sema kwa jina la Yesu. Hebu sema tena kwa jina la Yesu. Mtu yeyote aliyeandika kitabu ili ninyongwe mimi.
Aliandika kitabu ili ninyongwe mimi.
Sikilize, hii sio kwa watu wazima, hata watoto hawa wadogo hawa. Ukiwauliza huwa unaota nini? Unaota na kinyongwa kabisa, kananyongwa. Kanyongwa. Nani alishanyongwa kwenye usingizi hapa? Ndio hao. Wananyongwa kabisa. Ndio sababu nawaambia wafundishe ili wakiwa hapa kanisani wanatulia, wanasikiza neno. Majeshi majeshi. Akisikia kile ambacho kinahubiriwa anapiga mwenyewe. Amen. Kabisa, unanyongwa usiku, unakaliwa, unaitana, sauti haitoki. Muulize rafiki, rafiki, umenyongwa mara ngapi? Hata inaweza kuwa anaye kunyonga ni nyanya yako kabisa, nyanya kabisa, msaa mama ama msaa baba kabisa, anakuja usiku anakunyonga, ama ndugu yako ambaye ni mchawi pale nyumbani kwenu kabisa, ama mjomba, shangazi, anakuja kabisa usiku, lakini haujui kama ni yeye, anakunyonga kabisa, anakuninga, anakukalia, anakubana, anakukamata kabisa mpaka unaitoa sauti haitoki. Lakini sasa ukifungua macho unaona kitu cheusi ndio kimeondoka, lakini sasa hauoni aliyekuwa anakunyonga. Kumbe kweli shangazi kaishaingia kwenye nyumba anakunyonga wewe. Sema kwa jina la Yesu. Hebu sema kwa jina la Yesu, kitabu chochote kilichoandikwa kwa habari ya mimi hili ni nyonga usiku, kwa jina la Yesu, hewe shangazi, hewe shehe, hewe mchungaji, hewe nabii, hewe mshirika, hewe mchawi, unayeninyonga usiku, kwa jina la Yesu, pigwa, pigwa, pigwa na kitabu chako na kichana chana kwa jina la Yesu. Fire! Piga Yesu makofi mazuri kwa jina la Yesu. Rapasikipiriba. Kuna kitabu cha kuingia kwenye utumwa. Sema utumwa. Sema utumwa wa kukosa ajira. Wa kukosa ajira. Wangapi wamekosa kazi? Wangapi hapa wanatafuta kazi ambayo hawajapata? Inua mkono, inua mkono kabisa. Inua mkono, unatafuta kazi? Si inua mkono. Utapita na hii, utapita na hii. Inua mkono. Mbona umeinua? Mbona umeinua? Kuna kitabu sasa, kuna kitabu. Kuna kitabu kabisa. Kuna kitabu. Nani hataki kuajiriwa hapa? Nani hataki kazi? Nani hataki kazi? Nani hataki kazi? Hakuna, kila mmoja anataka kazi. Lakini kuna kitabu kabisa kinasema kwamba dada huyu hastahili kupata kazi. Kuna kitabu kimeandikwa neno dada huyu hastahili kupata kazi. Maneno machache lakini yanakuhangaisha miaka. Yanakuhangaisha kabisa. Unafika pale anakuambia kumejaa. Jaribu mahala pengine ama jaribu kesho. Ndio.
Kimeshajaa. Mnafunga kama ni kwa kampuni kama ile hajabu ya kina nani, mnafunga laini pale, unasikia unaona anakuangalia anakupita kabisa, yani anakwambia madharau mara amekupita hapo, mbona anachagua? Mbona achague? Si aseme wewe na wewe na wewe na wewe na wewe na wewe na wewe ingieni. Mbona bana wewe mzee unasikia, unaona tuna tunachukuliwa kama akina JMU, kama mtu kadogo lakini kameshachukuliwa na sasa unauliza akana nguvu mingi, lakini jamaa kama nani pale, kama Lucas pale ana muscles kabisa. Hey! Kabisa. Na mchicha tena, na anapiga wajimu yake, ana muscles kabisa kubeba magunia ya unga, lakini amepita pale pale. Unauliza ni nini? Kuna kitabu kabisa kimeandikwa hapo, sema kwa jina la Yesu. Kwa hasira sema kwa jina la Yesu. Kitabu chochote kilichoandikwa nisipate ajira kwa jina la Yesu, na yeyote aliyekiandika hicho kitabu kuanzia sasa kwa jina la Yesu, na kichana chana, na mpiga, na mchinja, na mfyeka, fyeka, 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 wachile.
Hiyo kweli. Kitabu hakiruhusu.
Kitabu akiruhusu kabisa dada yule apate kazi. Akiruhusu ni neno la kwamba astahili kupata kazi. Astahili kupata kazi. Maneno haya tatu tu, kitabu tayari. Astahili kupata kazi. Kazi gani? Yoyote. Na ikitokea hiyo ikishindikana, kwa sababu wao wamesupport, unastahili, wana divert ili tumwangamize. Anastahili apate kazi, sio ya kumfaidi, lakini ya ukahaba au mwili ama ya kuuza jugu. Na ikiwa ni ya jugu, hata pesa ya jugu haimsaidii, hata kulipa nyumba mpaka akope. Ndio, mpaka akope. Na kama ameolewa mume wake ana ruhusa yoyote ya kupata pesa za kulipa nyumba hata yeye. Kule kazini amekula kwa mama ntilie mpaka mshahara akipewa hata itoshi kulipa nyumba. Halafu sasa kutana na mwanaume anayeelewa, anayekunywa chupa tatu na ananunulia rafiki chupa 4. Wiki mzima ameshakunywa chakula. Dada, unayo namna hiyo, fyatua leo. Majeshi, majeshi. Ukidama, ukisema mimi nataka kwenda saluni, nakwambia kwani pesa zinachimbwa chini kama viazi. Hebu sema kitabu. Sema tena kitabu cha kukosa ajira kwa jina la Yesu. Chanika mara moja. Kuna kitabu cha kuingia kwenye utumwa, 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 utumwa. Hebu sema utumwa. Sema tena utumwa. Sema tena utumwa. Sema tena utumwa. Kuna kitabu kimeandikwa kabisa. Kitabu kile kimeandikwa ili wewe usimtumikie Mungu wa kweli, ila umtumikie Mungu wa ukoo wenu. Mungu wa ukoo wenu ndio tunasitanga mila. Mila. Kama hiyo mic iko on. Amen. Mila. Hebu sema mila. Nani anajua mila? Desturi, utamaduni, ukoo. Ukoo wa kina Mustafa ni tofauti sana na ukoo wa kina nani? Wa Samueli. Unakuta kwa Samueli ukoo wa pale, mila ya pale lazima kila mtoto apewe kikombe moja ya chang'aa kila asubuhi akienda shule, ili akiangalia ubao maji iko soba. Na ni mila. Na msichana wa ukoo ule lazima akitoka hapa nyumbani aruke usi.
Lazima aruke. Ni kitabu cha kuabudu miungu migeni. Sasa umeokoka, lakini sasa ukiwa umeokoka haujui kama ustahili kuabudu zile. Unajikuta unaruka usi ukienda shuleni. Unajikuta lazima ufanye kaishara fulani ka ukoo ili wewe uruhusiwe kwenda kusoma. Lazima ufanye kitu kabisa cha familia yenu. Wacha nikwambie, kama wewe ulikuwa Muislamu na ukaokoka. Nisikilize. Nisikilize. Sikwambii waache dini. Nakwambia acha mila, acha mila. Sema mila. Acha nini? Mila. Sikwambii waache dini. Lakini nakwambia uache nini? Mila. Maana yake mila na desturi, maana yake hata dini hiyo acha. Sijakwambia uache nini? Dini. Ila nimekwambia uache nini? Mila. Usiache kabisa. Sijui kama mnanielewa tu Mungu. Mimi hapa niliacha. Kwani kulikuwa nikaa huko kufanya nini? Niliacha.
Eti wewe ni Muislamu juu umezaliwa kwa Uislamu.
Right. Niliacha. Ndio sababu nawapasua kweli kweli. Sema amina. Ndio. Niacha. Dada. Ndio. Niacha. Kuliambia nini? Nakwambia kama ni kabarakachia sifai. Kama ni kujifunga kama Waisraeli sifai. Kama swala kuwasha ubani sifai. Sitaki. Kwa sababu ubani ni chakula cha majini. Na wewe ndio unaenda kuwasha kwa sababu umeangizwa unaenda uwashe. Wewe si uende uwashe, si wewe unataka. Unalija majini ya mmea. Hebu sema kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu. Mbona mmesubaa? Sema kwa jina la Yesu. Kitabu chochote cha ukoo kinachosema niabudu miungu ya ukoo wetu, kuanzia sasa kwa jina la Yesu, kitabu hicho na kichoma moto, na kichoma moto, na kichoma moto, kuanzia leo kila mila na desturi za ukoo za kuabudu miungu naziacha leo. Sitaki. Toka kwa jina la Yesu. Sema fire. Sio piga makofi umerogwa. Piga makofi Bwana Yesu tena. Piga Bwana Yesu makofi mazuri. Hebu sema kitabu. Sema tena kitabu. Sema nataka tuende kwa speed speed kwa sababu nina mambo mengi ya kukuelezea. Amen. Hili somo nalimaliza leo, hata kama tutasoma saa 11 tutamaliza leo. Mpaka uelewe wewe. Na ukielewa unatoka kabisa kwa jina la Yesu. Sema amina. Wasisema amina wewe. Wewe usiseme amina wewe. Sema amina. Hey! Majeshi, majeshi. Yakobi majeshi. Yakipiga majeshi. Yakipiga na leo. Saluti majeshi. Anaweza mambo yote katika yeye atia nguvu. Kwa msaada wa Bwana nitatenda makuu. Kwa maana yeye amewapigana watesi wangu. Bwana ni mtu wa vita, Bwana ndiye jina lake. Amen. Pigia makofi na ukae. Unajua umekiri nini? Tayari umekiri kitabu cha ushindi. Hicho umekiri ni kitabu cha nini? Cha ushindi, kwamba nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Mambo yote ni gani? Kutoka kwenye kitabu cha utumwa, kutoka kwenye historia ya watu wachawi, kutoka kwenye kitabu cha kutokusoma, kutoka kwenye kitabu cha kutokuzaa, kutoka kwenye kitabu cha kutokuolewa na kuoa, kutoka kwenye kitabu ya kabisa. Sio sema amina. Sio piga makofi sana kwa sababu piga makofi mazuri. Amen. Amen. Narudia, kuna vitu nimesema. Kuna kitabu cha kuingia kwenye utumwa wa pressure. Kwenye hospitali pressure, kisukari, asthma, TB. Amen. Nani hapa anasema niko na asthma ama TB? Anasema mimi hapa nasumbuliwa na asthma. Ndio mkosi wangu. Mimi nakwambia kwa sababu nyanya yangu mzaa mama ndio alikuwa nayo. Ana saa hii tunasema ana. Shushu yangu yupo, anakula maisha kama kawaida. Ana.
Umeshafyatuka kwa jina la Yesu. Kwa hivyo hiyo ni kama ni ngumu. Hakuna ngumu. Nani ako na corona? Hapo hakuna. Sisi kwetu hakuna corona. Sema amina. Sipige makofi kwa sababu umeshashinda corona. Majeshi majeshi. Ndio, kuna utumwa wa upweke. Unakaa maisha ya upweke. Upweke ni nini? Waswahili wa pwani. Upweke ni nini? Ina maana gani upweke? Eti nini dada? Da ameshacheka kabisa. Pigia dada amecheka kwa yes. Eti ina maana gani upweke eti dada? Huyu sio Mswahili. Yeye atatuangusha. Hey, hapo ni Mswahili nani? Yeye Mswahili. Upweke maana yake nini?
Hali ya kujihisi hauko sawa ukiwa hauko na wenzako yani. Yaani ukiwa peke yako tu hamna raha yani. Kitu kama hiyo.
Una upweke wewe?
Ndugu yangu, sina upweke toka nipokee Yesu.
Pigia Yesu hapo. Kuna watu hapo wana upweke kwa sababu hawana mume na hawana wake. Hawana mume wala mke. Ni bachelor. Mabachelor. Ni upweke. Lakini imeandikwa uwe na upweke huo huo. Imeandikwa ati uwe na huo upweke. Unakubaliana naye wewe? Eti Godi, eti iandikwe, eti Jackie pale asiwe na yaani awe na upweke tu eti. Eti. Hebu sema nakataa kwa jina la Yesu. Wewe unataka kukaa kwa upweke? Ni kitabu. Sema kitabu. Sema kitabu. Wangapi wanataka kutoka kwenye upweke? Haleluya. Hebu wapige makofi. Majeshi, majeshi. Hebu sema kitabu cha upweke kilichoandikwa ili mimi nikae kwenye upweke kwa jina la Yesu. Upweke kukosa, upweke kukosa mume au mke au kazi au biashara au pesa, kwa jina la Yesu nafyeka toka, achia kwa jina la Yesu. Hebu sema fire. Piga makofi wewe unakojali. Pigana makofi, hiyo ndio zawadi kubwa. Ungekuwa unajua kupokea hizi vitu, ungeona hii madhabahu imejaa mali. Haleluya. Haleluya. Je, kuna watu hawajui kupokea mali. Ukaa nazo usiletee. Ungeleta hapo madhabahuni. Ndio usema kabisa nimekataa kweli, nimjue kama umekataa. Na madhabahu isema kweli huyu amekataa. Na malaika wa madhabahu asema kweli huyu amekataa kitabu hicho kwa jina la Yesu. Tuchangamkage. Amen. Ndio maana ukienda kule kwa nani mpaka unaenda kumwaga kule. Na bado uko na tatizo zako. Hata inaweza kuwa ndio sababu fedha zako zilifungwa huko, kitabu kingine hicho nacho. Amina. Kitabu cha mateso na kitabu cha huzuni, hizo mbili. Kitabu cha mateso na kitabu cha huzuni. Kuna watu hapa upo kwenye ndoa lakini mateso unayapitia kweli. Mateso unayapitia kweli. Ikipita pande hii unapigwa makonde. Pita pande hii makofi kweli. Kipita pande hii mateke. Kipita pande hii hauachii pesa ya chakula. Ni mateso. Na alikuoa kweli. Alikuoa kweli. Mateso. Mateso kabisa. Anakwambia nimeshakuoa, ni mimi nimekuoa, na nyumba hii hautoki. Nisikukuta kwa jirani, unakaa kwa nyumba umefungiwa pale kama paka. Mateso. Yaani wewe haufaidiki kama wale. Sema amina. Mateso, sema mateso. Sema nakataa kitabu chochote kilichoandikwa cha mateso. Kuna watu kabisa wanateswa. Amen. Wanateswa mpaka wanateswa na ndugu zao.
Kwa habari ya mashamba. Amen. Mpaka ndugu yako kabisa mmetoka naye tumbo moja, wa familia yako kakupeleka kotini ili akutese wewe, akutese ili usifanikiwe kwenye shamba hilo. Anakaa kabisa anasema, ndugu yangu huyu anaendelea, tutamtesa kwa magonjwa. Ni mateso, anapiga kwa mateso. Unakuta familia zima kutoka mama baba, kati yao wawili kuna mmoja ambaye anateswa kweli. Anateswa si kwa sababu anateswa na baba na si kwa sababu anateswa na mama, lakini anateswa kwa sababu astahili kukaa pale. Anateswa ili asifanikiwe. Unakuta huyu alikuwa na shida ya macho, huyu mwingine alikuwa na shida ya macho, huyu mwingine alikuwa shida ya macho, hivyo kabisa. Na mateso haya yanaishia mauti. Unakuta baba wa baba wa baba alikuwa alifariki kwa sababu ya kuumwa na jino, jino tu, jino peke yake. Ikafuatia na aliyefuata ndugu yake naye aliondoka kwa kuumwa na jino kabisa. Unakuta ni jino. Yaani ukakuta familia inateswa kwa sababu ya jambo ambalo ni rahisi sana kuifyatua kwa dakika moja. Unakuta kabisa mateso yapo kwenye familia, mtoto mgonjwa, anayefuata mgonjwa, anayefuata mgonjwa, ni mateso pale, na kinachotafutwa ni kwamba hawa wao maskini. Hebu sema kwa jina la Yesu, kitabu cha mateso kwenye familia yangu, kwenye ukoo wangu, kwenye maisha yangu, kuanzia sasa, kwa jina la Yesu, hewa kitabu kuanzia sasa na kuchana chana na kuchana chana. Hebu fungua macho niangalie. Kuna watu kabisa wako starini kama wako klabu hivi tu. Jana sawa. Kaa hapo. Kaa hapo. Hiki kitu nakwambia ni vitu vya rohoni, ukifuata ili ule matunda ya rohoni kwa jina la Yesu. Sipige makofi. Hebu kaa. Hebu kaa vizuri kama mshirika. Kaa kama mwanafunzi. Kaa kama mwanajeshi. Hebu sema kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu. Kitabu cha mateso kwenye maisha yangu na kichana chana, na kichana chana kwa jina la Yesu, kilichoandikwa mateso kwa ajili yangu mimi, kwa ajili ya familia yangu, kwa ajili ya watoto wangu, kwa ajili ya ukoo wangu, kuanzia sasa na kichana chana, na kichana chana, na kichana chana, na kichana chana, chanika, chanika kwa jina la Yesu. Fire! Piga makofi mazuri, kitabu kimefanyika. Kuna kitabu cha huzuni, cha kuingia kwenye huzuni. Unafiwa, unaingia kwenye huzuni. Unahuzunika wewe, unapoteza fedha, unaingia kwenye huzuni. Yaani ni kitokeo chochote tu ili uingie kwenye nini? Huzuni. Unahuzunika, mtu akukwaze tu uingie kwenye huzuni. Hebu sema kwa jina la Yesu. Hata leo asubuhi ya leo kuna wengine wameingia kanisani wana huzuni. Ndio, wameingia kweli, wamehuzunishwa na jambo fulani kabisa ambalo ni jambo ndogo, lakini imewakera mpaka wakaingiwa na huzuni. Umekerwa na mume, ili umekuja kanisani umenuna, umekuwa na huzuni. Hebu sema kwa jina la Yesu. Sema tena kwa jina la Yesu. Sema kwa sababu kwa jina la Yesu. Hebu sema kwa jina la Yesu. Sema tena kwa jina la Yesu. Hewa kitabu cha huzuni kuanzia sasa na kuchana chana kwa jina la Yesu. Piga makofi mazuri. Sikia, mateso, huzuni, Mungu mwenyewe imeandikwa, si ndio? Imeandikwa katika kitabu cha Maombolezo, in the book of Lamentation chapter 3. Lamentation chapter 3 verse number 31. 31. Lamentation chapter 3, Maombolezo sura ya 3 mstari wa 31 mpaka 33. Maandiko yanasema hivi, Maombolezo sura ya 3 31 mpaka 33. 31 mpaka 33. Maandiko yanasema hivi, kwa kuwa Bwana hatamtupa mtu hata milele, maana ajapomhuzunisha atamrehemu, Kwa kadiri ya wingi wa huruma zake. 33 inasema hivi, maana moyo wake apende kuwatesa wanadamu wala kuwahuzunisha. Majeshi, majeshi. Huyu ni Mungu mwenyewe anaongea sasa kwa habari za kutokuhuzunisha mtu, za kutokutesa mtu. Anasema kwamba kabla haja kuhuzunisha wewe atakurehemu. Maana yake badala ya yeye kukuhuzunisha anataka akurehemu. Majeshi, majeshi. Mungu ni wa huruma, ana huruma zake za kipekee. Anajua kurehemu watu, anajua kuondoa watu kwenye huzuni. Lakini pia kuna kitabu cha huzuni na mateso. Anasema kwamba 33 kwamba moyo wake hapendi kuwatesa wanadamu. Ila kwamba kama Mungu hapendi kuwatesa wanadamu, basi kuna yeye anayetesa wanadamu. Kama Mungu hapendi kuhuzunisha, ina maana kwamba kuna wao wanaowahuzunisha wengine. Na ni kitabu kabisa kabisa cha mateso na huzuni ambacho kinahuzunisha watu, kinawatesa watu kwa habari za yeye ambaye anahusika na kutesa watu na kuhuzunisha watu, ambaye ni Ibilisi Shetani, ambaye pia anatumia watu ili wakutese wewe, ili wakuhuzunishe wewe. Hebu sema kwa jina la Yesu. Hebu sema kwa jina la Yesu. Mtu yeyote aliyejipanga kunitesa mimi kwa jina la Yesu, kuanzia leo fyeka, fyeka, fyeka. Amen. Amen. Kwa ukiona jambo la andiko hilo, ujue kabisa kitabu cha kuingia ama cha kichawi tayari kipo. Amen. Ukiona kabisa mateso, ukiona kabisa huzuni, ujue kabisa kitabu cha kichawi cha kuingia kwenye mateso na huzuni. Na kuna yule kabisa anayesimamia vitabu. Kuna msimamishi wa vitabu. Na msimamishi wa kitabu hiki ameweka watu kabisa kusimamia vitabu. Ni kama vile Biblia. Biblia ni kwa habari za Mungu Jehova. Lakini kuna wale wamesimamia Biblia ambao ni Wakristo. Amen. Ambao Wakristo hawa kuna wachungaji na wale wengine ambao wanasimamia kitabu. Kuna wachungaji, kuna mitume, kuna manabii, kuna washirika ambao ni lazima wakisoma kile kitabu cha Mungu. Kwa hiyo kitabu cha mateso na huzuni, kuna yule amesimamia ambaye ni shetani, wale watendakazi wake ambao ni wachawi, ambao ni waganga, ambao ni wasoma nyota. Unasikia wasoma nyota, wanaotabiri kwa habari za mwezi ujao, unaelewa, kwa habari za mwezi. Kwa hiyo hawa ni wachawi kabisa, ni kishetani ambaye kimesimama ili kisome kitabu. Yeye amesema kwa jina la Yesu, hewe msimamizi wa vitabu, vitabu vya kichawi kwa jina la Yesu. Uliyesoma kitabu, ingia kwenye mateso, ingia kwenye huzuni, na pasua. Sema amen. Haya basi, sikia. Yesu alisema hivi kwa kitabu cha Luka. Kitabu cha Luka 22 mstari wa 37. Luka 22 mstari wa 37. Naomba unisikilize kwa sababu nataka tumalize tupige majeshi. Sema amen. Sema amen. Tutamaliza mapema leo. Tutamaliza mapema leo kama saa 11 hivi. Mapema kabisa hivi. Hiyo ni mapema leo. Sema amen. Angalia jirani yako aliye karibu ameingiwa na huzuni kwa sababu kuna kitabu cha huzuni. Akisikia hivyo asikie huzuni kwa sababu nyumbani kunaharibika. Akuharibiki leo kwa jina la Yesu. Leo ni siku ya Bwana, ni siku ya Bwana. Ambia Mungu ni siku ya Bwana. Ndio, ni siku ya Bwana. Ulikuwa unakuja kwa Bwana ukiwa na haraka. Yeye ndiye alikuumba na ndiye alikupatia hiyo nyumba na ndiye alikupatia chakula, ndiye alikupatia watoto. Mheshimu leo, ni siku yake. Mpe siku yake na heshima zote kwa jina la Yesu. Na ujue neno heshima ni kitabu tayari. Sipige makofi unaniangaliaje? Ndio. Neno heshima ni kitabu tayari. Mheshimu Mungu na vitu vyote alivyoviteka wewe. Mheshimu Mungu na wote waliowekwa na Mungu kwa jina la Yesu. Hebu sema kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu. Twende Luka 22 mstari wa 37. Luka 22 mstari wa 37, maandiko yanasema hivi, kwa kuwa nawaambia hayo yaliyoandikwa. Hebu sema hayo yaliyoandikwa. Yalifanya nini? Yalifanya nini?
Nani anataka Biblia? Njoo, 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 chukua Biblia, chukua Biblia, chukua Biblia mtu. Chukua Biblia, chukua Biblia, chukua, chukua, chukua. Nani? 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 Amekimbia sana. Amekimbia sana. Amen. Amen. Aha, dada huyu hapo hapa. Oh, sawa sawa. Tusonge mbele. Aliyofanya nini? Nenda huko kakae jirani. Nenda ukae ukasome tu, hakuna shida. Mimi niko na Biblia yangu. Niko na Biblia yangu kwa kichwa. Sema amen. Ya, nina Biblia kwa kichwa. Wewe ulio kwa mtandao usijali. Wewe fungua ya kwako, nikikosea ujue nimekosea. Ndio usome wewe mwenyewe. Mimi nina yangu kwa Biblia kwa kichwa. Sijakwambia usome, wewe soma kivyako tu. Usisome na mic, mimi nasoma ya kwangu. Wewe fuatilia kwenye Biblia. Amen. Sisi tumeshafundishwa kusoma Biblia tayari. Tunayo kwa kichwa, sema amina. Usipige makofi waziri ya mchungaji anaye kwa kichwa. Na upige makofi kwa kile unachoelewa, usipige makofi ovyo ovyo. Amen. Nimesema hivi kwa kuwa nawaambia, sema nawaambia, haya yaliyoandikwa hayana budi kutimizwa. Hayana budi kutimizwa. Si useme kwanza. Si useme hayana budi kutimizwa. Tuendelee. Kwa ya kuwa aliyehesabiwa pamoja na wahalifu kwa sababu yanipasayo, yanayo mwisho wake. Inasema hivyo Biblia yako? Inasema hivyo ama hujafikia? Kwa habari ya yaliyoandikwa. Kifupi tunaambiwa yaliyoandikwa kwa habari ya maisha yako ni lazima yakuje yatimie. Lazima yakuje yatokee. Lazima siku moja utayaona yakitokea. Amen. Kwa habari za Yesu, yaliyoandikwa ya kwamba mwana wa Adamu atasulubishwa yalikuja kutimia. Na ndio sababu wakati anasema kwa wanafunzi wake kwamba mwana wa Adamu ataenda kukamatwa, ataenda kuuawa, Petro kwa kielele chake, hebu sema kwa kielele chake, anataka kumkemea Yesu. Anamwambia kwamba wewe usiseme hivyo. Yaani kama anamwambia hafi mtu hapa, wewe unasema tena kukufa namna gani? Yesu akamwambia kwamba Petro, wewe ni shetani, kaa nyuma yangu. Amen. Anamwambia wewe kaa nyuma yangu shetani, ukikwaso. Yaani imekuwa kikwazo vipi? Ni kwa sababu kuna neno iliandikwa mwana wa Adamu atakamatwa, atafanya nini? Atauawa. Na kwa kweli neno hilo halina budi likuja kutokea. Likakuja kutokea, akakamatwa, akapelekwa Pilato, na kutoka pale hukumu ikaanza kutolewa, watu wakatoa hukumu kwamba hauawe. Na kwa kweli akasulubishwa. Akasulubishwa kabisa, akaitoa roho yake, akaenda pande za mwisho za shimo, akazifungua nafsi zilizokuwa kifungoni. Na siku ya tatu akatoka mle kaburini, na leo yu hai. Yesu alishinda mauti. Yesu alishinda mauti. Na leo nasema ya kwamba maneno yale ambayo yaliandikwa kwa habari zako hayana budi kutokea, yatakuja kutokea. Kama ni mazuri yatakuja kutokea, kama ni mabaya yatakuja kutokea, kama hautasimama na kuyashughulikia na kuyazuia. Hivyo leo unastahili kuyazuia yasitokee kwa jina la Yesu. Piga makofi mazuri kwa Yesu. Majeshi, majeshi. Nasema hivi, yaliyosemwa lazima yatimie, lazima yatokee. Ambia rafiki yako, rafiki, yaliyosemwa lazima. Wewe dada, natoka watu watulie. Yaliyosemwa kwa habari ya Lina, akikataa kusimama kwenye nafasi, yatakuja kutimia. Ni kama hivi leo nikutolea unabii, nikwambia kwamba dada, ukitoka hapa kanisani leo mume wako atakupa 20,000. Mnashangilia, lakini akitoka hapa afuatilie. Kufuatilia ni kivipi?
Ni kupiga majeshi kwa habari ya neno, kwa habari ya neno hilo. Neno ya unabii utimie kwa sababu ya kuifuatilia kwa habari za neno la Mungu. Ukifuatilia kwa makini kwa habari ya neno la Mungu inakuja kutimia. Lakini usipoifuatilia unaenda kukaa kitako tu, unasema kwamba nilitabiriwa na itatokea. Utazeekea hapo hapo. Lazima usimame ulifuatilie neno lako kwa jina la Yesu. Hebu sema kwa jina la Yesu, kila unabii bali maishani mwangu. Wewe unajua wewe ni nabii wa wewe mwenyewe. Majeshi, majeshi. Wewe ni nabii wa wewe mwenyewe. Utakachosema leo, useme kesho, useme kesho kutwa, ni kitabu tayari kitatokea. Kama una imani ya kutosha kitatokea. Ukisema nataka niwe daktari na umfanyie kazi kwa habari ya vitu ambavyo daktari anastahili kuwa navyo, uvipate kwa kweli, wewe mwenyewe utakuwa daktari. Lakini useme utakuwa daktari halafu uko kule shambani unalima tu na unataka kwenda shule, haitatokea hata siku moja. Lakini utakufa tu na ndoto yako kuwa daktari bila chochote. Mwambie rafiki, lazima utendee kazi. Wewe si mwambie, mwambie tendea kazi. Mwambie tena tendea kazi. Mwambie tena tendea kazi ndoto zako kwa jina la Yesu. Kwa hiyo lazima yatokee. Mwambie rafiki yako lazima yaliyosema yatokee. Mwambie tena lazima yaliyosema yatokee. Mbona unakaa kama umechoka choka? Umechoka yeye? Na mimi mbona sijachoka? Wewe. Sema kwa jina la Yesu, yaliyosemwa kwa habari yangu, kwa habari ya kuinuliwa kwangu, ni lazima yatimie kwa jina la Yesu. Na yote yaliyosemwa kwa habari ya maisha yangu ili niharibikiwe, na yakanusha kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hebu sema nakanusha, nakanusha, nakanusha maneno yote yaliyotamkwa ili yatokee kwenye maisha yangu kwa ubaya, kwa jina la Yesu. Kanusha, sema fire. Piga makofi mazuri kwa jina la Yesu. Kama unataka yatimie, fanya kama Yesu alivyosema. Amen. Kama unataka yatimie kwenye maisha yako yale mema, fanya kama Yesu alivyosema. Ambia rafiki yako, kama unataka maisha yako yatimie kama unavyotaka, fanya kama Yesu alivyosema. Ukisoma hapo Luka 22 mstari wa 40, ndio mstari wangu wa mwisho. Kutoka hapo napiga majeshi. Sema amina. Ndio, tutatoka hapa saa 11, sio na wasiwasi. Tupigie saa 11 makofi. Clap for 11 o'clock. Oh, kumbe mwelewi Kiswahili. Pigia saa 11 makofi. Mama, wajeshi wajeshi. Saa 11 kutoka ni raha. Ndio. Haya, tena kazi. Luka 22 mstari wa 40. Maandiko yanasema hivi. Maandiko yanasema hivi, sikiliza kwa makini. Kama uko na Biblia wewe fungua, usiwe na wasiwasi. Mimi nina yangu kichwani. Alipofika mahali pale, sema tena, alipofika mahali pale, sema tena, alipofika mahali pale, sema tena, alipofika mahali pale, aliwaambia, ombeni kwamba msiingie majaribuni. Nani alisema haya maneno? Ni Yesu. Kwa habari ya wewe, ili usiingie kwenye kitabu cha utumwa huo ambao uko ndani. Najua kabisa kuna wale ambao kitabu kipo tayari, bado kimeandikwa, lakini maneno bado kutimia. Na najua kabisa kuna wale wameandikiwa kitabu fulani cha utumwa fulani, na tayari katika kwa habari ya maneno yale wameshatumbukia. Amen. Wameshaingia tayari. Kuna wale bado hawajaingia.
Na kuna wale karibu kuingia. Kuna wale ambao wamepewa miaka 2 ili waingie. Na kuna wale wamepewa hata wiki waingie. Na kuna wale walikuwa waingie leo jioni. Na kuna wale walikuwa waingie kesho asubuhi. Na kuna wale walikuwa waingie Jumapili ijayo. Lakini leo tunazuia kwa jina la Yesu. Amen. Chochote kilichoandikwa ili kitokee hakitatokea. Mimi nakuhakikishia 100% hakitatokea kwa jina la Yesu. Mimi nasema hakitakutokea wewe kwa jina la Yesu. Kilichoandikwa kwa habari yako nasema hakitakutokea katika jina la Yesu Kristo. Ninasema na wewe kwamba hakitakutokea katika jina la Yesu. Yesu alisema ombeni msiingie majaribuni. Omba usiingie kwenye utumwa wa magonjwa. Omba usiingie. Maana yake kuna kuingia. Yesu alijua kabisa kuingia kwenye majaribu kupo. Yesu anajua kabisa kuingia kwenye majaribu kupo. Lakini anakuambia ili usiingie, fanya hivi. Omba. Omba. Ehe, fanya nini? Hebu niulize swali. Yesu anasema ombeweni ama anasema omba? Hivi Lina, Yesu anasema omba ama ombewa? Ukiniambia mahali kwenye Biblia inasema tuombeane, nitakuamini sana. Ombea adui wako ili iweje? Ijaeleza iweje? Basi mimi nawaombea. Ndio mimi ninavyowaza kivyangu, wewe waza hivi. Waza kivyako sasa. Kuna dada mmoja aliimba ombea adui yako haishi siku mingi, ili anapobarikiwa ajionee kwa macho. Yeye alijua kwa mawazo yake ndio hiyo ni ya kwake yake. Lakini kwa habari ya mimi nimeambiwa usimwache mwanamke mchawi kuishi. Mwanamume au mwanamke aliye na pepo au mchawi hakika atauawa. Atapigwa kwa mawe na damu yao itakuwa juu yao. Maana yake ni kwamba mwombee unavyotaka. Full stop. Muulize rafiki yako, wewe unaomba nini? Wewe unaweza kuomba mchawi aishi, atakuwa kesho. Hebu sema pigwa. Sema tena pigwa. Ukiona asiyesema ujue ndiye mchawi wetu hapa. Mwangalie asiyesema, mwambie kumbe wewe ndio mchawi tunayetafuta. Hebu sema tena pigwa. Mwangalie jirani, mwambie wewe utapigwa wewe. Kama ndiwe mwambie utapigwa. Hebu sema tena pigwa. Pigwa. Kwa jina Yesu. Majeshi, majeshi. Yako wapi majeshi? Basi nami nasema hivi, amen. Kwa habari za neno hilo la Yesu, kwa habari ya neno hilo, ombeni msiingie majaribuni. Amen. Na mimi nasema hivi, ombeni msiingie kwenye kitabu cha kichawi. Ama ombeni mtoke kwenye kitabu cha kichawi. Hilo ni andiko katika kitabu cha Jose chapter 1 verse 1. Ombeni mtoke kwenye kitabu cha kichawi. Ama ombeni msiingie kwenye kitabu cha kichawi. Narudia tena kwa sababu kuna watu bado hawajanielewa. Nasema katika kitabu cha Joseph chapter 1 verse 1, kitabu cha kwangu kile, kwamba ombeni msiingie kwenye kitabu cha kichawi. Ama ombeni ili mtoke kwenye kitabu cha kichawi. Hebu piga makofi mazuri, sema amina. Majeshi, majeshi. Kama ulishaingia sasa tayari, omba utoke kwenye kitabu hicho kwa jina la Yesu. Sema omba utoke kwenye kitabu hicho kwa jina la Yesu. Futa jina lako kabisa kule kwa jina la Yesu. Sema amina. Fuata kwenye kitabu. Tutaenda kuomba sasa. Sema amina. Nataka wewe mwenyewe, sema mimi mwenyewe nitakifuata kile kitabu cha kichawi.
Kile kitabu cha uadui, kile kitabu cha kiroho, kile kitabu cha mashetani, ninakifuatilia. Kifuate kitabu kile. Mwambie jirani, kifuate kitabu kile, kifuate kitabu kile, na yeye aliyeandika mfuate kwa jina la Yesu. Ukimkamata, mwambie ukimkamata tu, piga, pasua, chinja, chinja, ua. Kamata kitabu, kichome moto, teketeza kwa jina la Yesu. Amen. Hebu sema kwa jina la Yesu. Sema tena kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Sema tena kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Sema tena kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kila utayari. Sema hivyo, kila utayari uliowekwa kwa habari za mimi niingie kwenye kitabu, niingie kwenye kitabu cha kichawi au kile kitabu kilichoandikwa nikaingia mle ndani kuanzia sasa katika jina la Yesu.
Kila utayari uliowekwa kwa habari za mimi niingie kwenye kitabu, niingie kwenye kitabu cha kichawi kila kitabu kilichoandikwa nikaingia mle ndani kuanzia sasa katika jina la Yesu.
Hebu njoo, ngoja kwanza. Zima mic yako. Nani anasema bado hajaokoka? Kabla alichoshambulia usije ukaingia kwenye matatizo. Huwezi ukampiga shetani ukiwa upande wake. Amen. Unaweza kuwa unakuona kanisani lakini bado hujaokoka. Unaweza kuwa unasema fyeka, paka, lele lakini bado hujaokoka. Haya maombi ni hatari. Majeshi, majeshi. Kama uko hapo unasema nataka kumpokea Yesu ili nipige walioandika kitabu kwa habari zangu na nikichome kitabu kile na nisipate mashambulizi baada ya hapo, inua mkono wako nikuombee uokoke. Kimbia, kimbia kijana, kimbia. Kimbia huku mbele, kimbia huku mbele. Kimbia huku mbele. Kimbia dada, nimeona mkono pale. Kimbia. Njoo, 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 njoo. Kimbia kijana, kimbia. Kimbia, songa nyuma. Songa nyuma. Songa nyuma. Kimbia, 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 kimbia mama. Kama kuna vingine, inua mkono wako. Kimbia njoo. Kuna hatari hapa. Ama unasikia kabisa moyoni mwako ni kama umeenda chini sana kimaombi. Ni kama siku hizi ni kama maombi yako imeenda chini sana. Ukipiga ni kama unapiga mawe. Njoo hapa, kuna sababu, kuna sababu. Nataka nikuunganishe na Kristo. Na kutoka pale utakuwa chombo cha Bwana kwa jina la Yesu. Njoo, njoo, hata kama ni mtoto njoo. Njoo, kama ni mtoto, hata kama ni njoo. I pray for you. I pray for you. Umpokee Bwana Yesu. Ndio, piga makofi mazuri. Mpokee Bwana Yesu. Mpokee Bwana Yesu. Watu wa media sasa. Kisha hawa bwana. Njoo. Pokea Bwana Yesu. Yes. Usiogope. Ni maisha yako. Sio maisha ya mtu. Sio maisha ya mume wako wala mchungaji wako wala mama yako. Sio maisha ya mtu mwingine, ni maisha yako. Baba sekepere. Shili baba viongozi mko wapi? Mashefa mko wapi? Sasa iko mnapanga vizuri hapa. Kama unataka kuokoka, mpokee Bwana Yesu. Uache dhambi, uache mahofu, ili ukimpiga shetani unakuwa Mungu yuko pamoja na wewe. Maandiko inasema ya kwamba akusamehe maovu yako yote, akuponya na magonjwa yako yote. Labashiki perore shatabarabanda. Shamana mana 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 musiki pereka shabara. Roy. Lekabarabara shiki tebeleka shabaraba. Lama lama siki perore shaba. Na ukija mbele concentrate na mimi hapa. Niangalie macho yangu. Mimi siogopi macho mengi. Niangalie macho yangu kabisa, usiogope, usiogope mimi. Laba shabaraba. Laba siki pereko shakata. Kama kuna mtu amebaki njoo. Unasema moyoni mwangu najisikia siko sawa na Mungu. Matendo ninayotenda hayafanani na Mungu.
Wewe ni potential, panga watu.
Tabia nilizo nazo hazifanani na Mungu. Naomba wale wako na watoto wapeane watoto kama uko hapa mbele unataka kuombewa. Baba shiki pereka shaba. Bali mashefa mnastahili kupanga hawa watu vizuri ili Ili kuwa na urahisi kwa kuwaombea. Panga laini tatu. Kama uko hapo unasema mimi niko bado, nasikia bado siko na Yesu, nasikia kabisa kwenye maisha yangu kuna mambo matano yanatendeka kwa mtu anapompokea Bwana Yesu. Jambo la kwanza, jina lako linafutwa kwenye kitabu cha mauti. Jambo la pili, jina lako linaandikwa kwenye kitabu cha uzima. Namba 3, jambo la tatu, unafanyika kuwa mtoto wa Mungu. Maana wote waliompokea yeye walifanyika kuwa watoto wa Mungu. Kama hawa wako kwa mstari, wapanga pande hii tafadhali. Wasikaribie huko, wasikae huko mbali sana. Sitaki kumove sana. Jambo la nne, unakuwa miongoni mwa ndugu wengi waliokoka duniani, wanaomwabudu Mungu wa kweli. Jambo la tano, hakuna ugonjwa wala mchawi anaweza kuja kwenye maisha yako. Hakuna. Ukiwa na Yesu. Kama unataka kupokea Yesu, inua mikono yako yote mbili juu. Inua juu kabisa. Inua juu, usiogope. Na ufumbe macho yako sababu umekuja kwenye hatari. Fumba macho yako. Mama, inua mikono yako juu. Usiogope. Don't fear anybody. Usiogope yote. Surrender before the Lord. Yaani wewe toa moyo wako kwa Bwana. Yaani weka moyo wako kwa Bwana, fumba macho yako. Wewe son, usifunge macho. Fumba macho yako. Na ufungue volume kidogo. Fumba macho yako. Inua mikono yako vizuri. Kama umekuja kuombewa, fumba macho yako vizuri, inua mikono yako juu. Na mashefu hadi mkae tayari. Hebu sema, Baba Mungu wa mbinguni. Kwa sauti kubwa sema, Baba Mungu wa mbinguni, katika jina la Yesu, ninakuja kwako. Nimekuja kwako. Mimi mwenye dhambi. Mimi mwenye dhambi. Nimekuja uniokoe. Unisamehe dhambi zangu zote nilizotenda tangu utotoni. Nisamehe dhambi. Dhambi ya Adamu nisamehe leo. Dhambi ya wazazi wangu nisamehe leo. Dhambi nilizotenda mimi nisamehe leo. Kwa jina la Yesu ninakataa leo kukaa kwenye dhambi. Nasema kama umekuja kuombewa usishike mtu. Mwache hapo chini, mwache dada, usidavie. Mtu akianguka achana naye. Inua mikono. Wewe funga macho yako. Sema kwa jina la Yesu, dhambi yoyote iliyosababisha niwekwe kwenye kitabu cha kichawi ikaniingiza kwenye kitendo cha dhambi, ili mimi niitwe mwenye dhambi. Jioni ya leo, mchana wa leo, ninatubu dhambi hiyo na kuiacha kabisa. Dhambi ya mawazo, dhambi ya moyo, dhambi ya akili, dhambi ya matendo, kwa jina la Yesu. Bwana Yesu, futa jina langu kwenye kitabu cha mauti, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima wa milele. Ewe shetani, sikutaki kwenye maisha yangu. Bwana Yesu, karibu kwenye maisha yangu. Tawala kwenye maisha yangu. Tawala kwenye moyo wangu. Tawala mwili wangu. Tawala mwili wangu. Tawala maisha yangu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu nitakutumikia kuanzia sasa. Kwa jina la Yesu nitakutumikia kuanzia sasa. Kwa jina la Yesu. Inua mikono yako juu. Inua kabisa, inua kabisa. Fumba macho yako. Fumba macho, fumba macho. Kuna kitu kinatendeka sasa hivi. Kwa jina la Yesu. Yaani mashetani, majini, mnaozuia mtu huyu ili kumkalia Bwana, ili kusimamia wokovu. Kwa jina la Yesu, toka, toka, toka haraka, toka haraka, mwachie haraka, mwachie haraka, mwachie haraka. Nasema mwachie, nasema mwachie, nasema majini, majini, toka, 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 toka haraka, toka, toka.
Mnazuia wokovu kwenye maisha ya mtu huyu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Nasema toka, mwachie haraka, mwachie haraka, mwachie haraka, mwachie haraka. Nasema mwachie, mwachie haraka. Nasema mwachie, mwachie haraka, mwachie moto, mwachie sasa, teketeza mashetani, teketeza. Inua mikono, inua mikono. Dada, funga macho. Toa hii kitu kule. Kutoa, toa. Toa, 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 toa. Rabakasa papa, rekasakata papa, rekapepepepe, rikapapapa, risakata tata. Mashefa nikujeni hapa. Rikaparabakapa. Patika mikono, patika watu mikono. Wachia haraka haraka haraka. Baba baba baba. Nataka ufanye kazi. Mashetani wanaozuia wokovu kwa jina la Yesu. Mashefa ni mko wapi? Rabakata papa. Repepepepe. Mashefa ni mko wapi? Rabakasakata papa. Kwa jina la Yesu. Wewe wewe wewe, wacha kuongea. Wacha kuongea na kufuta kazi wewe. Funga macho yako, inua mikono yako juu. Kamata mashetani, kamata majini, kamata wachawi, kamata wote, kamata wote wanaozuia wokovu, wanaozuia wokovu ndani ya dada huyo, ndani ya mama huyo, kwa jina la Yesu. Piga moto, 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 kwa jina la Yesu. Nafyatua kwa jina la Yesu, vizuizi vyote, vizuizi vya wokovu, vizuizi vya wokovu, rabakasekapa rebagaparebakapa resekepepepe, kwa jina la Yesu. Naomba kila mmoja simama sasa. Simama sasa, tunataka tuingie kwenye vita. Ukisikia kusimama, nasimama haraka haraka. Tunaokoa wakati. Fungua muda. Rikaposikipe, rikaparaba yandosikipe, rikaparabosikipe, rikaporosikipe, rikaparabakosikipe. Inua mikono yako huko nyuma kwa jina la Yesu. Inua mikono yako huko nyuma kwa jina la Yesu. Hebu sema kwa damu ya Yesu. Sema kwa jina la Yesu. Sema Bwana Yesu, naomba unisamehe makosa na dhambi. Uwe serious, hapa ni kazi. Hebu sema kazi. Hapa ni kazi. Sema kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu. Baba Mungu, naomba unisamehe dhambi na makosa kwa jina la Yesu niliyoyatenda kwa kujua, kwa kutokujua. Kuanzia sasa ninawafuatia wachawi wote, wachawi wote, waganga wote walioandika vitabu vya kichawi kwa ajili yangu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hebu anza kupiga sasa. Chagua, chagua kwa jina la Yesu. Usiwe na wasiwasi na mtoto. Wewe chagua, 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 chagua kwa jina la Yesu. Piga majeshi, piga majeshi. Usisahau kupiga majeshi. Usisahau kupiga majeshi. Piga majeshi. Kila mtu piga majeshi sasa. Wachana kuombea watu. Kila mmoja piga majeshi. Rabakata pakaba, rekapata makapa, isekete pepe, ikashaka pepa, rekete makapa, rekete makapa. Piga majeshi, piga majeshi, piga majeshi, kila mmoja. Piga, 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 piga. Wewe baba dada, wewe seka baba, weka baba, wewe bibi anaomba wewe, weka seka baba, omba wewe, shika baba, wewe kila mmoja piga hapa, piga majeshi, zunguka kila kona, piga majeshi sasa. Haya kupiga majeshi ya kuwa rabakasa kaba, wafuatilie kwa hasira, wafuatilie kwa hasira, leka saka baba, leka baba makose kebe, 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 hapa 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 hapa, leka saka baba, leka baba makose kebe, hapa hapa hapa, piga piga piga.
Leo napiga vitabu vya kichawi, napiga vitabu vya kukosa kazi, vitabu vya mikataba iliyosainiwa. Leo navipiga leo vitabu vya waandishi wote na pasua leo kwa damu ya kondoo. Napiga vitabu, napiga vitabu, vitabu vya laana, vitabu vya misturi, vitabu vya nuksi, vitabu vya mikosi, vitabu vya kuharibikiwa, na vipasua, na vipiga, na vipiga kwa damu ya kondoo. Katika jina la Yesu. Napiga vitabu vya mabaya, napiga vitabu vya nuksi, napiga vitabu vya uovu, Ndeboseketapa.